Ndugu zangu, kaka zangu, baba zangu, mama zangu, jamani, tulikuwa ovyo sana, tulikuwa ovyo sana, tulikuwa tunakunywa pombe na kunywa pombe, navuta sigara, navuta bangi vilabuni humo. Unajua mambo ya vilabuni, mambo ya vilabuni, mambo mengi. Tunachukua hata watu wenyewe wengine hawajulikani kama ni mbwa zetu, mama zetu, lakini kwa uokovu huu tuliopata, kwa uokovu huu tuliopata, tunamshukuru sana Mungu sana kwa wokovu huu, mtu kuniokota mpaka mtu kusimama. Mungu anaweza, Mungu anaweza. Mama zangu, ndugu zangu, Mungu anaweza. Kaka zangu, mama zangu, dada zangu, Mungu anaweza. Hakuna kitu kwa Mungu kisichowezekana, hakuna kabisa. Tunamshukuru sana Mungu sana, na kingine tunapenda kumshukuru sana baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile kwa kutulea mpaka tunakuwa hivi, tunapendeza. Leo pita barabarani anasema kweli mtu awali zamani tukikutana na watu hivi, kwanza walikuwa wanatukimbia, wanasema unaongea na mlevi yule. Hata ukienda nyumbani kila siku pishana kelele na nyumbani tu, ah, akuja swala nini, amekuja amelewa zake tena akuja kufanya nini? Lakini sasa hivi hata ukitembea mbele za watu hivi, ah, mtumishi yule pale, mtumishi yule pale. Zamani haikuwa rahisi ndugu zangu, haikuwa rahisi. Unapata 20,000, 50,000 inaishia kwenye kilabuni, unakunywa pombe. Pombe zenyewe baadaye utaondoka mtaroni, wanakuja watu wanakuokota, wengine wanakupiga picha, kesho tena wakasema unaona jana ulivyokuwepo. Bwana, mbona potea? Lakini Yesu akaniokota akasema, hapana, wewe bado wewe ni wangu, wewe ni wangu. Hebu simama kwenye mstari, uwe mfano. Watu wengine wanasema mimi siwezi, wanaweza na wenyewe. Hamna kwa Yesu kitu kushindikana, ndugu zangu. Karibuni kwa Yesu, karibuni sana kwa Yesu. Si kanisa letu lipo Isyesye, lipo kikosi kazi cha Injili au kwa Mbarikiwa Mwakipesile. Panda bajaji hapo, nafika pale Isyesye kilabuni, mmoja mtu ndio anaoda kanisa kikosi kazi au kwa Mwakipesile.